Mamia ya wazima moto wameendelea kupambana na moto mkubwa uliounguza maeneo makubwa ya msitu na mashamba ya mizeituni katika kisiwa cha Crete. Tukio hilo limesababisha zaidi ya watu 1,000 kuhama makazi yao, maafisa wameripoti leo Alhamisi, Julai 3, 2025. Kwa mujibu wa shirika la Reuters, moto huo ulianza siku ya Jumatano karibu na mji wa Ierapetra ulioko kusini mashariki mwa kisiwa hicho ambacho ni kikubwa zaidi nchini Ugiriki. Kikosi cha wazima moto 230, magari 46 ya wazima moto na ndege maalum za kuzima moto zimetumwa kukabiliana na moto huo mkali. Moto huo unasambaa kwa kasi kutokana na upepo mkali, ukiwemo upepo wa kiwango cha 9 kwenye kipimo cha Beaufort, hali inayoleta changamoto kubwa kwa juhudi za uzimaji moto. Baadhi ya nyumba za hoteli zimeripotiwa kuathirika, ingawa hadi sasa hakuna majeruhi waliothibitishwa rasmi. Wakazi na watalii waliokumbwa na athari hizo walihamishwa kwenye uwanja wa michezo mjini Ierapetra, huku wengine wakisafirishwa na maboti kuondolewa maeneo hatarishi. Makazi matatu yamehamishwa na zaidi ya watu 1,000 waliondolewa makwao. Baadhi walifikishwa vituo vya afya wakiwa na matatizo ya kupumua, alisema George Sapakos, naibu gavana wa ulinzi wa raia wa Crete, kupitia televisheni ya umma ERT. Msemaji wa kikosi cha zimamoto Vals Vathrakogiannis alieleza kuwa juhudi za udhibiti moto zinaendelea licha ya kwamba moto huo umekuwa ukifufuka tena mara kwa mara kutokana na nguvu ya upepo. Nukuu, Julai ni mwezi mgumu zaidi wakati wa msimu wa moto kwa sababu joto kali na upepo mkali, aliongeza. Nchi nyingi za ukanda wa Mediterranean katika Ugiriki hukumbwa na mioto mikubwa wakati wa kiangazi. Wataalamu wa mazingira wamesema hali hizi zimekuwa mbaya zaidi kutokana na mabadiliko ya haraka ya tabia ya nchi. Katika matukio mengine barani Ulaya, maelfu ya watu wamekimbia moto nchini Uturuki, huku takriban ya watu wanne wakifariki kutokana na wimbi la joto kali linaloendelea kushuhudiwa katika mataifa mbalimbali. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kupata updates mbalimbali.